Leo ndo nimejua kwamba Yanga wameweka afisa habari ambaye akili zake zimo kwenye pua. Ali Kamwe ni viongozi wapuuzi. Kwa wapuuzi na wapuuzi wamekutana, yaani ng'ombe kwa ng'ombe wamekutana. Sasa huyo Haji Manara anafungua domo lake kama la punda. Wa, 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 wa. Unanitukana mimi? Who are you by the way? Mimi ni brandi. Brandi yangu ni zaidi ya Haji Manara. Brandi yangu ni zaidi ya nani? Ya Ali Kamwe. Haji Manara brandi yake na Ali Kamwe brandi yake wakichanga kwa pamoja hata robo kwangu hazifiki. Mimi najulikana mpaka mbinguni. Mpaka mbinguni. Malaika, makerubi, maserafi wanajua Tanzania yuko jembe.
Ndugu zangu waandishi wa habari, ninawasalimu sana kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Niko hapa kueleza masikitiko yangu juu ya clip na mabango yanayotembea kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona clip inatembea kwenye mitandao ya kijamii ikisema kwamba Yanga nimewalani, Yanga amelaniwa na kwamba watapigwa nje ndani. Kwanza kabisa leo ndiyo nimejua kwamba timu ya Yanga ina baadhi ya viongozi wenye akili ambazo zimo masikioni. Kuna mtu mmoja anaitwa Ali nani sijui huyu. Kuna mtu mmoja anaitwa Ali Kabwe, sio Ali Kabwe, ameposti upumbavu mkubwa sana. Amechukua mabango ya mtandaoni ambayo mimi sijatoa kauli yoyote, wakayaposti kwa sababu ya hasira ya unabii niliyowatabiria siku ya tarehe 15 mwezi wa 4 ya kwamba tarehe 16 Simba watawafunga goli 2 na watapata msiba wa mtu mmoja. Nilitabiri hivyo na nikasema hakuna wa kufuta unabii ule, na nabii zangu hutabiri mbele za watu katikati ya umati. Lakini sasa hivi kuna klipu ambayo inatembea sasa ambayo ameposti huyo Ali Kabwe, si ndo Ali Kabwe, ngoja nimwangalie hapa maana watoto wasikiza wana adabu kweli. Ali Kamwe ameposti hili bango, anasema hili kweli ni shimo, kwa lengo la kunishushia heshima. Alafu huyo anaitwa eti ndio msemaji, ndio afisa habari wa Yanga. Ni msemaji wa afisa habari wa Yanga, ni mkuu. Sasa Yanga wanaweza kuweka watu ambao ni mtindo wa bongo bawa. Huyu huwezi kuwa mkuu wa idara ya habari usifuatilie chanzo cha habari ambacho umeona mtandaoni. Hii ni gazeti limepostiwa, ina maana kama ana kiti mamu alishindwa kunitafuta mimi Mheshimiwa Mashimo, kuna 1 2 3. Alishindwa mkuu wa idara ya habari anakuwaje na utindo wa ubongo? Ashindwa kujua chanzo. Unapokuwa mkuu wa idara ya habari, ina maana kwamba umekuwa ni mtu ambaye mwenye elimu ya hali ya juu, tayari unaweza wa kuhariri habari, kuchunguza taarifa na kubalance habari ili kujua ukweli. Nasema hivi, huyu Ali Kamwe ana utindio wa ubongo na mawazo yake na akili zake zipo kwenye nini? Zipo kwenye pua. Ni mpuuzi sana huyu. Walipaswa waniulize mimi mwaka huu kwenye mechi ya Yanga hii ya kucheza Yanga na sina timu gani ya Nigeria, sijatoa unabii kwamba Yanga nafungwa na Rivers, sijatoa unabii. Walichofanya, wameingia kwenye YouTube. Hii hapa ni unabii ambao Yanga niliwatabiria mwaka jana na mwaka juzi kwamba watafungwa wapi? Nigeria, na wakafungwa kweli kweli baada ya kuwapelekea barua za mwaliko.
Kama unavyoona. Na hapa nahojiwa na chombo cha nini? Cha
Matukio mengi.
Wasafi Media ndo alinihoji nyumbani kwangu. Kilipo ambao pia Haji Manara amesambaza. Ngoja kwanza twende taratibu. Ngoja kwanza leo niwanyoshe, kwanza wanyoke kwanza waelewe. Haji Manara anayejiita msemaji wa Yanga ndo ameposti kilipo.
Yanga watafungwa na Nigeria na watafungwa
No?
na Yanga Yanga mashalani
Atajua na ndugu zake. Umeona?
Nigeria.
Hii kauli nilizungumza mwaka jana. Na hapa nilikuwa nahojiwa na chombo cha nani? Cha Wasafi Media nyumbani kwangu. Mimi ni brandi kuliko Manara, mimi ni brandi kuliko Ali Kamwe.
Maombi yangu namuomba Mungu tukwa
Wakanikatalia. Hii hapa. Walivyonikatalia nikatangaza laana kwamba Yanga wamelaniwa kwa ukataa mwaliko wangu.
penalty
Hivyo hawatashinda Nigeria, watafungwa na Simba watafungwa.
alafu akashindwa kufanya
Na Simba wakafungwa TP Mazembe.
maneno mazuri
Asimame sasa Manara mwenye akili ambazo zipo kwenye kwapa ili anijibu.
kama watu
Manara akili zake zipo kwenye kwapa, ndio maana amefungiwa.
TP Mazembe na cheza na
Na amesema laana gani? Mimi ndiye ambaye nilitoa unabii wa Haji Manara kufukuzwa Simba. Anajua mimi nikatoa unabii yeye na mke wa kukimbia na mwanamke. Yule mwanamke alimkimbia kwa ajili ya unabii wangu mimi.
Uliwasilisha barua kwa dispatch.
Haji Manara ajenge hoja niambie sio kweli.
wanavyojua wanasai
Sasa Haji Manara unajua moto wangu, mimi ni baba yake.
Samueli ni wa
Lazima elewe mimi ndo baba yake kiroho. Mimi ndo nabii kwenye mambo ya michezo, nikitabiri nimetabiri. Simba aligongwa hapa, Simba alicheza Jumapili akagongwa. Na Yanga wakacheza Jumapili wapi? Jumamosi kule wakagongwa. Unabii wangu katimia. Sasa leo ndo nimejua kwamba Yanga wameweka afisa habari ambaye akili zake zimo kwenye pua. Ali Kamwe ni viongozi wapuuzi. Kwa wapuuzi na wapuuzi wamekutana. Yaani ng'ombe kwa ng'ombe wamekutana. Wanapotosha unabii wangu. Na sikutabiri mabaya. Tarehe 15 ya mwezi wa 4 nikatoa unabii pale stendi kwamba Yanga itashinda. Melavuli itashinda. Lakini tarehe 16 kwa mechi ya Simba na Yanga natangaza msiba ya kwamba Simba atashinda goli 2. Alafu kuna msiba wa washabiki utatokea. Mashabiki wa nini? Wa Yanga.